Mpenzi, lini utanipeleka nyumbani? Unajua natamani sana kwenda nyumbani kwako, nikakupikie na nikaone pia unapokaa. Mpenzi, tumezoea kukutana tu huku barabarani, na sasa tumesha kaa kwenye mahusiano kwa muda wa miezi 2. Nadhani unaliona hilo. Nilitamani sana nikujue unapokaa, nitafurahi sana. Eti John, ama wewe haufurahi kuwa na mimi Adela? Mimi nafurahi na nakukaribisha nyumbani kwangu. Naishi peke yangu, ni msichana ambaye nimepanga na nikijitafutia ugali wa hapa na pale mwenyewe, na pia ni msichana ambaye ni mwangaikaji. Achana na ile kazi ulionikuta nikifanya, nahangaika huku na kule, angalau basi maisha yangu pamoja na mama yangu yaende vizuri. John, ningependa kukufahamu zaidi mpenzi.
Adela mpenzi wangu, najua kwamba hautopendezwa na pale ninapokaa kwa sababu mimi ni bachelor na sikuona sababu ya kwenda kupanga jumba kubwa. Huo utakuwa ni uchezeaji wa pesa wakati nakaa mwenyewe. Adela mpenzi wangu, nitakuleta nyumbani kwangu, wala usiwe na shaka. Nyumbani kwangu ni lazima upaone, lakini tambua ni kajumba kadogo ambako mimi nimejitosheleza na kwangu mimi ni kubwa kama ghorofa, kwa sababu nipo peke yangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Unajua, nilipokuona niliona kwamba wewe una deserve uwe na sehemu kubwa ya kukaa, jumba zuri. Umekaa kwa kweli umependeza. Sitaki kukujaji kutokana na kule nilikokukuta, lakini wewe ni binti ambaye ni mrembo na John, najionea furaha sana kuwa na mtoto mrembo kama ulivyokuwa wewe. Nadhani umenielewa Adela.
Jamani John mpenzi, hakuna mtu ambaye amewahi kunisifia kama unavyonisifia. Nafurahi kusikia hivyo, namna ambavyo unanisifia. John, mimi naelewa wanaume, lakini mpenzi, mimi najua kwamba hapo utakuja kuhama tu na tutatafuta nyumba kubwa ambayo itatutosheleza mimi na watoto wako baadaye, na mwishowe tutajenga ya kwetu, kwa sababu uwezo unao. Kama una uwezo wa kumiliki gari lile, una uwezo wa kuweza kujenga nyumba. Kwa nini ushindwe? Na unafanyia kazi wapi? Yote hayo hujaniambia. Na mara nyingi huwa unakuwa wapi? Shughuli zako ziko wapi? Nataka nijue mpenzi, ili hata kikikupata kitu nijue ni wapi nitampata mpenzi wangu ili niweze kumsaidia. Eti John, sio kwamba nakuchunguza, lakini ningependa kufahamu mpenzi wangu. Eh?
Hapana mpenzi, najua unanitakia mema. Mimi nafanya kazi katika moja ya kampuni hapa nchini kubwa sana. Ni kampuni ambazo zinashughulika na mambo ya logistic na mimi ni mmoja wao. Kwa hiyo ni manager pale na nafanya kazi nzuri kabisa. Lakini pia usijali, hata ofisini kwangu pia utapajua, ni taratibu. Nataka nikuhakikishie pesa ya kukutunza ninayo, kwa sababu naona mpenzi una wasiwasi sana. John pesa ya kukutunza anayo, na wala usiwe na shaka. Mtoto mzuri kama wewe naachaje kumtunza? Itakuwa ni lahana sasa. Nikwambie tu kitu Adela, unatakiwa ufurahi na umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umenipata mimi John, kijana ambaye ni mstaarabu na mtu ambaye nina kazi yangu inayoeleweka, sio mbangaizaji mjini. Nimenyooka na unaona unataka kuja out na kutoa ha?
Ni kweli mpenzi, watu wengi wametamani kuwa na kina John wengi, lakini mimi ndo nimepata bahati ya kuwa na John. John kijana mchapakazi, kijana ambaye ananipenda, kijana ambaye ananipeleka auti, kijana ambaye ananihudumia chochote ninachokitaka. La Azizi, nikwambie tu, mimi kwako ndo nishafika tena. Naona ukuta wa mapenzi kwako umedondoka na hakuna mahali pengine ninapoweza kwenda. Adela, nimenasa kwenye huba lako, tafadhali nipokee kwa mikono yako, usiniache nikaanguka kama embe lisilokuwa na thamani. Adela ni mwanamke ninayejitambua na kutambua thamani ya mwanaume kama John aliyokuwa mbele yangu. Mpenzi, usiniache bebi, na hata siku moja usifikirie kunidanganya, kwa sababu bebi, utakuwa unapunguza mapenzi niliyokuwa nayo kwako.
Mpenzi, unaona kweli John amekaa kama kijana mdanganyifu? Hapana, haiwezekani nikawa kama kijana mdanganyifu. Mimi ni kijana ambaye ninajitambua na kuelewa thamani ya mwanamke aliyoko mbele yangu. Wewe ni mwanamke bwana, nawezaje kukudanganya? Na kupenda ndani ya moyo wangu. Nataka utambue hilo.
Aliyekwambia uje hapa gerezani ni nani? Unakumbuka machungu ulionisababishia? Marlene, naona sasa umekuja kuniangalia, umekuja kutizama nikiwa nimeanguka. Marlene, mshukuru Mungu wako sana, kwa sababu kwa sasa usingekuwa unapumua. Shukuru kile kitakataka Kisharon kilichokuja kukuokoa. Nilitamani sana nikushike katika mikono yangu kabla sijakamatwa na polisi, lakini furahia kwamba umeniweza na umeniwahi mapema. Lakini wacha nikwambie, bado vita yetu haijaishia hapo. Haiwezekani ukanigeuza kama mimi mpumbavu, halafu mimi ni kama rafiki yako, ndugu yako. Uliamua kuanza kunisnitch na ukataka kwenda kuyasema ya kwangu. Ngoja nikwambie, umepona safari hii, lakini ijayo hautochomoka hata mara moja. Maria, nilikuthamini na nilikubali kupoteza kila kitu kwa sababu yako. Ulikuwa kama ndugu kwangu. Maria, kwa nini ulitaka kuniua? Maria, jambo lilolifanya haukufanya jambo zuri. Unakumbuka ulivyokuwa unapata shida? Nilikusogeza karibu na familia ya Joseph ili waweze kukusaidia, na mimi nikaonekana kama ni mbaya, wakati makosa yote uliyafanya wewe. Niliamua kuyabeba kwa sababu ni kama rafiki na ndugu yangu. Nilikaa gerezani wakati nilijua kwamba sina hatia. Maria, nilikuachia sehemu ambayo nilikuwa nakaa na nikaondoka, nikawa nahangaika huko nje. Hukuiona thamani yangu kama rafiki yako aliyekuheshimu kama ndugu. Leo hii unataka kuniua kweli? Kwani nilikutuma ubebe madhambi yangu? Sikukutuma ubebe madhambi yangu, uliyabeba mwenyewe kwa kupenda kwako. Mimi nilikuwa najiweza bwana, ningekuja gerezani na ningeweza. Wacha nikwambie, kama unafikiri kwamba nitakuomba msamaha, nikwambie tu Marlene, ulikuwa unastahili kufa, na wala hata sipepesi macho, ulikuwa unastahili kwa ajili ya kimbelembele chako. Marlene, umetoa miguu yako huko kote ulikotoka, sasa hivi unaonekana kama vile ni mwamba, kumbe ni mwenda wazimu, msaliti mkubwa, usiyekuwa hata na haya. Ha? Unataka nifanyeje? Unataka nikuonee huruma. Huruma ndani ya sura yangu haupo na haitajakaa iwepo. Nikwambie tu hivyo. We nenda na shughuli zako bwana, jikatae, chana na mimi kabisa. Sawa, najua ipo siku utanikumbuka na itakuwa muda umepita tayari. Maria, una deserve kukaa hapa gerezani tena kwa muda mrefu. Ulijua kwamba utaniua, hukujua kwamba umenisogeza karibu na ile familia uliotaka kuwa nayo karibu kwa muda mrefu, uliokuwa ukipigania kwa muda mrefu. Nikwambie tu takataka wewe, utafia hapa gerezani. Ha? Naona umekutana na muuaji mwenzio, shangazi. Naona sasa mnaweza mkaongea lugha moja ya kiuaji, wenda wazimu wakubwa wewe. Na niwaambie tu, kama mnafikiri mtatoka hapa mje mnilipizie kisasi, tayari nitakuwa mtu mkubwa. Nenda kamwambia na shangazi, mimi naongea lugha moja tu. Kweli tayari kazi nimeipata. Unajua ni wapi? Joseph Enterprise Professional ya. Ha! Wamewezaje kukuajiri? Kama walivyoweza kukuajiri wewe, ndivyo walivyoniajiri mimi. Tena wakati mwingine usitaje jina langu takataka mkubwa wewe. Umesikia wewe? Sio unakuja hapa unataja Joyce, Joyce, Joyce. Shangazi muuaji. Peleka kichaa chako. Usifikiri kwa kupata kazi huko kwa Joseph Enterprise ukafikiri umemaliza kila kitu. Tambua wale ni kama wanakuangalia tu hivi, na siku mbili tatu ukawe kutupa gerezani kama alivyotupa huyu mwenzio. Unasubutu kumsema mwenzio wakati wewe ndo ulimuingiza huko eh?
Wewe si ndo ulinitafutia rafiki yako? Kwa nini ulienda kumtafuta Maria? Sina maana ni rafiki yako kipenzi, alafu leo hii unasubutu kusema hayo maneno. Wewe usijisahau sana wewe, kingumbaru kidogo. Nilijua tu ukimgusa panya kidogo paka wake anakuja. Angalia sasa paka anavyolalama. Hivi nikuulize shangazi, huoni hata aibu? Unawezaje kuidhuru familia yako? Ile ni familia yako, au ulifikiri nani wale? Shangazi, umetumia watu wengi sana katika madhambi yako, lakini mimi sio mmoja wale uliowatumia. Shangazi, unafikiri nakataa? Kweli naweza nikawa nilitenda dhambi kwa kukubali kutumika na wewe na kuweza kumtafuta Maria, lakini bado sio mtendaji dhambi wa zile ambazo unataka kufanya. Shangazi, naona umempata partner wako gerezani. Msherekee maisha ya gerezani, kwa sababu naona mkikaa hapa muda mrefu. Ni hilo tu. Na kichwa chako kama dongo lililopondaponda na watoto wakicheza kibabababa na kimamamama. Mwangalie macho yake vile, utasema tairi ya gari iliyotoboka.
Yaani huyu mtoto ananidharau mimi, ananidharau mimi, ananidharau mimi, jamani, ananidharau mimi. Unajua mimi ni mtu mzima, unajua mimi ni mtu mzima kama baba yako.
Carla, hakuna mtu mwingine ambaye namjua hapa zaidi yako. Kwa hiyo najua kwamba wewe utanisaidia sana. Nina matatizo. Mimi na mpenzi wangu tuligombana. Kwa hiyo hakutaka tena kuniona, ndo maana nikaamua kurudi majuu. Lakini kwa sasa mimi ni mjamzito wa mimba yake. Na hata tayari alisha ni bloku kila mahali. Hakuna mahali ambapo naweza kumpata kirahisi. Na nikisema nitoke hapa niende ofisini kwao, wakiniona tu nakwambia wanaweza hata wakaniitia mwizi, hata nikapigwa. Siko tayari kwa hilo, lakini najua wewe unaweza ukanisaidia. Hata kama kukulipa shilingi ngapi, mimi nitakulipa. I will pay you a lot of money kama vile unavyotaka. Lakini nataka unifanyie kazi moja. Nataka unitafutie sehemu ambapo naweza kumpata Marco kiurahisi akiwa peke yake. Lengo kuu ni mimi niweze kumwambia tu kwamba mimi ni mjamzito, pasiwe na mtu mwingine wa kipingamizi ama wa kumwekea kitu akilini mwake. Britney, sikatai, lakini unajua kwamba unaweza ukaenda, ile ni kampuni kubwa ambayo wanaendesha bwana. Unaweza ukamfata na kuweza kumwambia mtu yoyote pale, na kisha habari itasambaa boom, yaani hivyo kila mtu atakuwa amejua, na sidhani kama akijua kwamba wewe ni mjamzito atakataa. Hakuna mtu ambaye anakataa mtoto wake. Ukiona hivyo basi ni mjinga na hana thamani katika hii dunia. Unawezaje kukataa kiumbe ambacho umekitengeneza wewe? Britney, mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba wala lisikupe pressure. Kama utanilipa pesa yoyote ile utakayonilipa, mimi niko tayari kuweza kufanya hiyo kazi, na ni kazi rahisi sana ya kuweza kufanya. Nilifikiri unaniitia kazi ngumu, kumbe ni kazi nyepesi tu hiyo. Na wacha nikwambie, mpaka kesho jioni tayari majibu atakuwa ameyapata na atakuwa amekukimbilia bwana kwa magoti. Kwa nini ashindwe wakati umebeba kiumbe chake? Unajua tatizo, ana dada yake huyo mmoja ana kimbelembele sijapata kuona. Yaani huyo dada yake anajitahidi kuingia katika akili ya huyo kaka yake kila wakati. Na unajua huyo Marco hawezi kutembea mwenyewe bila akili ya kushikiwa. Yaani nilivyomwangalia tu anasimamia kile ambacho anachoelezwa na dada yake, kwa sababu haiwezekani. Yaani wewe una maisha yako binafsi, alafu dada yako ndo ambaye anaongea kuliko wewe ambaye ndo umekutana na mimi. Unajua, sikiliza nikwambie Carla, mimi sio masikini, mimi nina pesa. Kwa nini nimng'ang'anie Marco? Ninamng'ang'ania Marco kwa sababu tayari ameshanipatia ujauzito. Ingekuwa si hii ujauzito ambayo amenipatia, mimi huko Ulaya ningepata mwanaume yoyote ambaye atakayenipenda. Carla, mimi nakaa Ulaya na ni tajiri na ninafanya kazi kwenye kampuni ambayo tumekutana mimi na Marco huko. Sasa kwa nini anakataa kiumbe chake? Mimi ndo hapo anaponishangaza. Wewe unanishauri endapo ikitokea akakataa nifanye kitu gani? Anawezaje kukataa bwana? Hawezi. Anawezaje kukataa hilo? Hawezi, na kuhakikishia tena, hawezi kukataa. Ngoja nikwambie, iwapo akikataa swala hilo, basi tutatembelea kwenye media, tutaenda kwenye social media, tutaharibu haribu kwamba mmoja wa Joseph Enterprise, mtoto wa Joseph Enterprise amekataa mimba, amekataa ujauzito wake na mali zote alizokuwa nazo.
Unajua watu wataiona kama hot cake, watainyakua na kisha italipuka, litakuwa kama bomu bwana, tutakuwa tumetengeneza bomu. Na unaona namna gani atakuja akikukimbilia. Oh baby Britney, nakupenda sana. Utaona maneno atakayokuambia na kuhakikishia tena wewe. Hebu tuchakate hicho kitu. Unajua ni kitu nzuri, yani umenipatia dili ambalo Carla sijawahi kupewa bwana. Unajua kazi ya leo ni rahisi na nyepesi sana. Haya, unaweza ukarudi hotelini na kulala, ukaniacha mimi nikafanya kazi yangu bwana. Eh? Basi I'm happy kwa sababu umesema kwamba utaifanya kazi yako na ni kazi nyepesi. I'm sure utafanya kitu ambacho kiko vizuri. Na by the way, yani akisha declare kwamba amekubali huyu mtoto ni wa kwake, nakwambia tena, nitakuleta hata wewe Ulaya uje utembelee na uone namna gani ambavyo Ulaya ilivyokuwa nzuri. Umesikia? Na kule kuna deals nyingi tofauti na hapa. Nakwambia tena, utafurahia kile ambacho nitakachokufanyia. Oh, wow! Sijawahi kupanda ndege bwana. Kwenye ndege jamani, mimi nikikaa na ndege ikiondoka inalia tu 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 tu, ama inalia nga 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 kama jinsi linavyolia basi. Jamani, nakwambia tena, hiyo ni furaha niliyokuwa nayo niliposikia kwamba Carla nakwenda kupanda ndege. Rafiki yangu Britney, unatakiwa unikubali sasa kama rafiki. Ni rafiki yako kipenzi, kwa sababu nitahakikisha mapenzi yenu yanang'oa nanga na kwenda kwenye hatua nyingine.
Baby, ulikuwa wapi mpenzi wangu? Sio kwamba sikuamini, nakuamini mke wangu, lakini ningependa kufahamu ulikuwa wapi. Mbona nilijaribu kupiga simu yako na ilikuwa haipokelewi. Nilienda mpaka kwa dada yako, nikamwomba dada yako kwamba akupigie simu, nahitaji kuongea na wewe. Unajua vile ninavyokupenda mpenzi wangu, usinifanyie hichi ulichonifanyia sasa hivi. Umeniumiza moyo wangu kwa sababu mimi nakupenda na unajua hilo. Chris anakupenda kwa moyo wake wote, na sitamani kitu chochote kibaya kikufanyikie, lakini uliagizwa na baba yako kweli, ukashindwa kuniambia kwamba baba yako amekuagiza eh? Ni maagizo gani hayo aliyokupatia ambayo hukutaka mimi nifahamu? Mimi sio mwasimu wako, mimi ni mpenzi wako, na ninachotetea ni kikombe changu cha mapenzi. Eti Sharon, ulienda wapi mpenzi? Ni nini ambacho kilikupata?
Baby, I'm sorry. I'm real sorry. Kweli nilikukosea bila kukuaga, lakini ilikuwa ni lazima nifanye hivyo mpenzi wangu. Kama ningekuambia kitu ambacho nilitaka kufanya, usingekubali baby, kuweza kuniruhusu mimi nifanye. Unajua ilikuwa ni lazima mmoja wetu asimame kwa ajili ya familia yetu, na sikutaka kumsumbua dada yangu, hata yeye hakujua mahali nilipo. Baby, unaona huyu Maria aliyekamatwa uliyemwona kwenye media, kama sio mimi asingekamatwa. Alimzika mtu ambaye alikuwa amebeba ukweli wote katika kaburi akiwa hai. Baby, nadhani unanielewa. Mimi naweza kuitetea familia yangu hata kwa maisha yangu. Naomba unisamehe, lakini nimerudi nikiwa mzima wa afya, mpenzi wangu. Eh?
Naelewa Sharon, hata mimi ningeweza kusimama kwa ajili ya familia yangu, lakini pia ungeniambia, ningeweza kukusaidia. Ningeweza kukupa mawazo, lakini pia umefanya kazi nzuri. Kinachoniumiza ni kwamba kwa nini haukuniambia? Ama uliona kwamba nitakugeuka? Sharon, mpaka leo hii hujaniamini? Ni hicho tu nilichokuwa naumia zaidi. Kama hujaniamini mpaka sasa hivi ambapo nataka nikakuoe rasmi na uwe mke wangu, ni lini ambapo utaniamini na kuniona kama Chris kweli nakupenda, sio kama wanaume wengine? Kila wakati huwa nakwambia hilo, mimi nakupenda na mapenzi yangu kwako ni ya kweli kabisa. Unajua, nikwambie Sharon, kama kweli unataka turuke pamoja, inabidi tusifichane vitu, tuweze kuambiana kila kitu, hata kama ni kibaya, kinatisha namna.
Baby, mimi nimekuelewa na nimekuomba msamaha baby wangu. Najua kwamba nilikukosea, lakini niliyafanya hayo ili niweze kuisaidia familia yangu. Pole, sikutaka kumwingiza mtu mwingine katika shida ambazo tuko nazo. Sikutaka kukutengenezea maadui bebi wangu.
Unajua sisi tuna maadui wengi sana, na sikutaka kukuingiza uwe miongoni mwa watu ambao wanawindwa. Nakupenda sana Chris, nakuamini na niko tayari kuwa mke wako muda na wakati wowote utakapokuwa tayari. Chris, mimi na wewe sio watu wa kugombana hapa na pale, hapana. Mimi na wewe ni watu wa kueleweshana, tunaelewana. Baby, usikasirike. Wakati mwingine nitakwambia.